Cry.
Na elimu ya kupata ujuzi wa kiufundi inaendelea kuwavutia wanafunzi wengi, ambapo sasa imebainika kuwa zaidi ya wanafunzi 7,600 walio miongoni mwa wanafunzi waliopata alama ya C+ kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu, badala yake walikata kauli ya kujiunga na vyuo vya kiufundi. Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, elimu ya vyuo vya kiufundi hapa nchini inaendelea kupata umaarufu huku wanafunzi wengi wakivutiwa na vyuo hivyo.
Mapema wiki hii, Wizara ya Elimu ilitoa ripoti ya taasisi ya KUCCPS ya usajili wa wanafunzi kwenye vyuo vikuu na vile vya anuwai nchini. Zaidi ya wanafunzi 330,000 wakipata nafasi vyuoni, 93,207 miongoni mwao wakiwekwa kwenye vyuo mbalimbali ya kiufundi nchini. Ila kilichovutia umakini ni kuwa kati ya wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu 7,640 badala yake walikata kauli na kujiunga na vyuo vya kiufundi, 6,750 wakijiunga na vyuo vya mafunzo ya matibabu ya KMTC. Takwimu hizi zikiashiria bayana namna ujuzi wa elimu ya kiufundi unazidi kuwavutia wanafunzi wengi. Vyuo vya kiufundi nchini kama vile chuo cha Ebukanga kutoka kaunti ya Vihiga vimekuwa vikijizatiti kutoa kozi zinazowapa wanafunzi ujuzi kuwa na ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira. Chuo hiki kimeshamiri kwenye kozi ya uhandisi.
This course will enable me, I am sure that this course will enable me to acquire skills that is not necessarily be employed, but I can make my own employment.
Isitoshe, wanafunzi wa kike wameendelea kukumbatia kozi kama vile ile ya umeme na uhandisi ambao awali zilidhaniwa kuwa za wanafunzi wa kiume.
Many people are convinced that these courses are for men only, and I'm here to prove the whole world that even we ladies can do better in these courses, because in one, we are advantaged, because when we get these skills and we go out there, it is going to be very much easy to compete with men.
Mtaala mpya wa CBET wa vyuo vya anuwai unawapa wanafunzi fursa ya kusoma na kupata ujuzi moja kwa moja.
These courses are flexible in nature because for this term only the module, the trainees we have, they have stayed here for 1.5 months. But right now they can be able to perform several operations depending on their area of specialization.
Kulingana na msajili wa wanafunzi katika chuo hicho cha Ebukanga, wako tayari kuwapokea wanafunzi, huku mwalimu mkuu Newton Shivachi akielezea siri ya ufanisi wa elimu hapa.
All our candidates who joined in, all our students who joined in May intake, and those who joined from September last year and January this year, all of them have been onboarded on the modularized curriculum, because we have seen that the modularized curriculum is more of practical based, which makes the student to be more engaged.
The level 3 qualification is a KCPE certificate. So at that point, we can take this student through skills at level 3. From there, they will qualify to join level 4, level 5, and finally, they can be able to earn a level 6 qualification.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imeendelea na nia yake ya kuimarisha elimu ya vyuo vya anuwai nchini. Ronald Kipruto, KTN.
Kwa mara nyingine tena, waziri wa teknolojia na